Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika viazi vya nazi vya nyama vitamu sana. Anza kwa kukanga vitunguu maji viwili mpaka viturn golden brown. Vitunguu maji vikisha turn golden brown kama hivi, utaweka kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja cha mezani. Pia utaweka spices ambapo utaweka coriander powder kijiko kimoja cha chai, curry powder kijiko kimoja cha chai na pilipili manga iliyosagwa kijiko kimoja cha chai. Lakini unaweza ukaongezea spices nyingine ambazo kwamba wewe mwenyewe unazipenda. Alafu pia utaweka pilipili boga, carrot pamoja na dania na usipike kwa sekunde 10. Alafu utaweka tomato, pia utaweka tomato ya mkebe kijiko kimoja cha mezani, kama kijiko kimoja na nusu hivi cha mezani, na ukoroge vizuri. Pia utaongezea na chumvi, lakini kuwa makini wakati wa kuweka chumvi, usije ukaweka chumvi nyingi kwa sababu pia tutaweka nyama ambayo kwamba imechemshwa na chumvi. Kwa hiyo utaweka tu chumvi kidogo, ama pia unaweza usiweke mpaka utakapoweka nyama ndio ujue ni kiasi gani utaongeza. Alafu utafunika tomato zako usiache ziive. Na tomato zikishaiva kama hivyo, kama mnavyoona hapo, tomato ziko tayari. Kwa hiyo unaweza ukazibonda bonda ili zilainike zaidi. Alafu baada ya hapo utaweka nyama. Nyama ambayo kwamba umeichemsha nusu kilo. Na nyama yako hakikisha huiwachi na supu nyingi kwa sababu utaweka matusha. Kwa hiyo nyama yako iwache ikiwa na supu kidogo sana. Kama mnavyoona hapo nyama yangu haina supu nyingi kwa sababu tutaweka matusha. Na baada ya kuweka nyama utaweka matusha kama hivyo. Na baada ya kuweka matusha, yani tui jepesi, utaweka viazi kilo 2 ambavyo kwamba umevikata slices kubwa kubwa kama hivyo. Hakikisha viazi vyako unavikata vikubwa vikubwa, yani vinene vinene kama hivyo. Usivikate vyembamba vyembamba vikavurujika haraka. Kwa hiyo utaweka viazi kilo 2 na ukoroge vizuri. Kisha utafunika viazi vyako mpaka viive vizuri. Kama mnavyoona viazi vimeiva, kwa hiyo sasa ni wakati wa kuweka tui zito. Utaweka tui zito uviache tena kwa takriban dakika 1 hivi, na baada ya hapo viazi itakuwa viko tayari. Na baada ya hapo viazi viko tayari kama mnavyoviona, lakini hakikisha huviachi viazi vyako vikakauka sana, yani vikawa vikavu sana. Unaweza ukaviacha na mchuzi mchuzi. Na pia usiviache viazi vyako vikaiva sana, kwa hiyo uwe na tahadhari, uwe unaviangalia angalia. Na unaweza ukaandaa viazi hivi kwa chapati, mahamri, au pia unaweza ukavila hivi hivi kwa pilipili ya ndimu, pilipili ya kusaga ya ndimu. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mumefaidika na mapishi haya. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na pia msisahau kunifollow Instagram @farwatskitchen. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.